Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Humprey Polepole leo Aprili 18 mwaka 2018 amezungumza na waandishi wa habari kuhusu ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali na kuzungumzia pia madai yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu shilingi trilioni 1.5 iliyotajwa kwenye ripoti ya CAG. Polepole amewaambia waandishi wa habari kuwa suala la pesa hiyo trilioni 1.5 kutojulikana zilipo kama anavyodai kiongozi wa ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe ni ya uongo na kumweleza kuwa ifikapo mwaka 2020 Zitto atafute kazi nyingine kwani hatarudi bungeni. Akijibu yaliyosemwa na Polepole, Zitto Kabwe kwenye kurasa zake za Twitter na Facebook ameandika ujumbe unaosema hivi: Kuna mtu anasema nikamatwe kwa kupotosha kuhusu shilingi za Kitanzania trilioni 1.5 zilizohojiwa na CAG. Mimi Kabwe Zuberi Ruyagwa Zitto, mwenyeji wa Kigoma, Muislam, na hapa kwamba serikali ya CCM ya awamu ya 5 imeshindwa kuonyesha kwa CAG matumizi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 500. Nipo tayari kukamatwa kwa kusema hivyo, haitafuta ukweli wa ubadhirifu huo. Nipo tayari kuuawa kwa kusema hivyo, mawazo yangu hayatakufa. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Hayo ndiyo aliyoandika Zitto Kabwe kwenye kurasa zake za Twitter pamoja na Facebook siku ya leo. Endelea kukaa karibu na millardayo.com ili kujua taarifa mbalimbali tunazoweka kwa ajili yako kwa saa 24, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni AYO TV, mimi ni Janet Mesomapya.